Dar es Salaam.
Kocha mkuu wa klabu ya Mwadui FC Jamhuri Kihwelo Julio amesema amefanya usajili wa vijana 23 wenye uwezo ambao wataisaidia timu hiyo kufanya vizuri katika ligi. Kocha Julio, kila timu inahitaji ubingwa katika ligi, ndio maana ameamua kufanya usajili ambao itaisaidia timu yake kufanya vizuri, lakini pia isiweze kushuka daraja.
City ndio timu bingwa wa mwakani. Utaniona kama mwenda azimu, lakini amini hivyo. Mimi najua nitakufa, lakini sijui nitakufa lini. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba mimi nataka kuchukua ubingwa, mimi ni mshindani. Hakuna timu yoyote ambayo imeweza kusajili wachezaji sasa hivi wakasema mimi mwakani nataka nishuke daraja. Hakuna timu hivyo. Tumezaliwa ili tuoe, tuolewe. Kingine tuje tufe. Ndio kilichobakia. Kwa sababu hakuna kingine kwa binadamu. Na kwenye mpira unaposajili timu lazima uwe na malengo. Malengo ni ubingwa. Ukikosa ni kitu kingine tofauti.
Tayari kikosi cha Mwadui kimeanza mazoezi kujiandaa na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kabla haijarudi kule Shinyanga kuendelea na kambi yake ambako ndiko uwanja wake upo huko Shinyanga. Na mtazamaji wa TBC, sasa tugeukie upande wa mchezo wa soka huko Bukoba ambako shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema halipaswi kulaumiwa kwa lolote kufuatia kuchelewa kumalizika kwa ukarabati wa uwanja Kaitaba mjini Bukoba, kwa vile ukarabati wa uwanja huo upo chini ya shirikisho la soka duniani yani FIFA. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mobea.
So many goals for practice.
Rais wa shirikisho la soka nchini Jamal Malinzi akipewa maelezo ya ukarabati wa uwanja wa Kaitaba na fundi kutoka kampuni ya Lamonde Sports ya Afrika ya Kusini Collins Hove, raia wa Zimbabwe, ambaye kwa sasa ameweza kuimudu barabara lugha ya Kiswahili baada ya kukaa kwa muda mrefu mjini Bukoba akisubiri vifaa vya kuunganishia nyasi hizo ambavyo hadi sasa bado havijawasili.
Sasa hivi hapa tumemaliza kuweka zote hizi right round the pitch, tumemaliza kusimika zote. Sasa hivi kama fence inakuja ndio tutaweka fence hapa, tutafunga hapa. Then hii ya kuweka fence hiyo haina siku mingi, haiko kazi mingi, iko kazi dogo hii. Tunaweza kuweka hii ya yote na siku mbili.
Kwa upande wake, rais wa TFF Jamal Malinzi ameridhishwa na kazi inayofanywa na kampuni hiyo ya Lamonde Sports ya Afrika ya Kusini.
Kazi imeendelea, naweza mkaona kwamba nyasi imekwisha tandikwa. Imebakia kazi moja ambayo sio kubwa sana ya kuweka hiyo gundi ya kumalizia, na baadaye kuna hii material nyeusi mnayoiona hapa ambayo ni chembe chembe ndogo ndogo zitakuja kuwekwa hapa. Kwa hiyo muda sio mrefu tulikuwa tunaongea na contractor ambayo ni kampuni ya South Africa, wanasema kwamba hiyo gundi muda wote wataweka kwenye ndege, itakuja hapa na ikifika hizo glue wanasema itakuwa ni kazi ya siku 4 tu kuweza kuzibandika.
Hata hivyo, rais huyo wa TFF amesikitishwa na namna wapenzi wa soka wanavyolihusisha shirikisho la soka nchini na kuchelewa kwa ukarabati wa uwanja huo.
Anayetoa tenda ni FIFA wala sio TFF, anayelipa pesa ni FIFA wala sio TFF, na hao wakandarasi anayewachagua ni FIFA wala sio TFF. Kwa hiyo tunaweza kufanya sisi kama TFF ni kushinikiza tu, kwa maana ya kupiga kelele.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Asante sana Charles Mubea kutoka huko Bukoba kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ndio tamati habari za michezo na burudani. Kesho katika kipindi cha Jambo Tanzania saa 12:30 na saa 1:30 utapata habari moto moto za michezo na burudani. Laili, mimi nimekamilisha habari za michezo.
Asante.